Penzi la Valentine, sehemu ya 10, sura ya 52. Sabrina azidi kupandisha joto. Usiku mmoja, Eric alikuwa chumbani akisoma ripoti za hospitali huku Vanessa akiwa amelala pembeni yake, mgongo wake ukiwa umeelekezwa kwake. Simu yake ilitetema kidogo ikionyesha ujumbe mpya kutoka kwa Sabrina. Alijua alipaswa kupuuza, lakini hakuweza kujizuia kuangalia. Alipofungua, moyo wake ulipiga kwa kasi. Sabrina alikuwa amemtumia picha nyingine, lakini hii ilikuwa ya hatari zaidi. Alikuwa amevaa gauni jeupe lenye mpaso wa kutisha, akitazama kamera kwa macho yaliyojaa miale ya kutamani. Chini ya picha hiyo, aliongeza maneno mafupi, "Unanikumbuka? Tafadhali sikiliza hii wimbo kabla ya kulala." Punde tu, kiunga cha YouTube kikatokea chini ya ujumbe wake. Eric alifuta uso wake kwa mkono na kushusha pumzi nzito. Alijua hakuwa na mamlaka juu ya Sabrina tena. Huu ulikuwa mchezo wake, na alijua jinsi ya kucheza kwa ustadi wa hali ya juu. Aliweka simu mezani na kujaribu kujizuia kutoisikia ile nyimbo. Lakini alipojigeuza na kumtazama Vanessa, aliona jinsi alivyokuwa amegeuka mtu mwingine. Macho yake yalikuwa na huzuni ya kudumu. Hakuweza kujizuia, alihisi dhamira mbaya ikimwandama. Alinyanyua simu taratibu na kuweka earphones. Alipogusa play, wimbo laini wa kimapenzi ukaanza kupenya masikioni mwake. If I can't have you, I don't want nobody, baby. Mwili wote ulishtuka. Sabrina alikuwa anajua kabisa jinsi ya kucheza na akili yake. Sura ya 53. Vanessa anagundua usaliti mwingine. Alikuwa amelala pembeni yake, lakini usingizi ulikuwa umemtoroka kwa muda mrefu. Alisikia Eric akichukua simu, akaifungua kisha kukaa kimya kwa dakika kadhaa. Hakuwa mjinga, alijua Eric alikuwa akifanya nini. Taratibu, Vanessa aligeuza shingo yake kidogo na kupitia kioo cha simu ya Eric aliweza kuona kile kilichokuwa kikiendelea. Picha za Sabrina zilikuwa wazi, kila moja ikiwa na maudhui ya kumshawishi Eric. Na kilichomuuma zaidi, Eric alikuwa amevaa earphones akisikiliza kitu. Moyo wake ulipiga kwa uchungu. Alihisi tumbo lake likipinda kwa maumivu ya ndani. Alichukua muda kujizuia kulia, lakini hakuweza. Machozi yalidondoka kimya kimya, na hakutaka Eric ajue kuwa aliona kila kitu. Alijua ndoa yake ilikuwa inazidi kuyumba, na sasa alihisi kama alikuwa akipigana vita peke yake. Vanessa alihisi kuzama kwenye bahari ya huzuni isiyo na mwisho. Kila siku ilizidi kuwa ngumu kwake. Alitembea ndani ya nyumba yao kubwa, lakini hakuhisi chochote tena. Ukuta wa ndoa yake ulikuwa unaporomoka, na kila juhudi aliyoweka kurekebisha mambo ziliishia kuwa maumivu mengine makali zaidi. Katika vioo vya nyumba yake, aliona taswira yake ikijirudia, mwanamke mzuri, msomi, tajiri, lakini asiye na furaha. Pesa zangu zina maana gani kama mume wangu anacheza na mwanamke mwingine? Elimu yangu inanisaidia nini kama ndoa yangu inanidhalilisha? Alihisi dunia ikimpiga kofi la huzuni. Hakuwa na mtu wa kuzungumza naye. Hakutaka familia yake ijue hali yake, na marafiki wake walidhani alikuwa na maisha bora. Alikaa sebuleni akiwa ameshika kikombe cha kahawa ambacho hakukuwa na ladha tena. Mbele yake, simu yake ilitetema, lakini hakuwa na hamu ya kuangalia. Alipoichukua, aliona ujumbe kutoka kwa Sabrina. Usijisumbue na Eric, yeye mwenyewe anajua mahali anapopata raha yake. Machozi yalimtirika taratibu na aliinama akijikunyata kwenye sofa. Alijihisi mdogo, duni na asiye na maana. Usiku ulipofika, Vanessa alijitupa kitandani. Hakuwa na usingizi, lakini pia hakuwa na hamu ya kuzungumza na Eric. Hali yao iligeuka kuwa ya kimya kisicho cha kawaida. Hakukuwa na ugomvi mkubwa, lakini kulikuwa na baridi kati yao. Eric alijaribu kumkaribia, lakini Vanessa alikuwa mbali kihisia. Vanessa, tunaweza kuzungumza? Eric aliuliza. Vanessa alitazama dari. Kuhusu nini? Eric alishusha pumzi. Najua mambo si mazuri, lakini siwezi kukuacha uhisi hivi. Vanessa alicheka kwa uchungu. Wewe ndiye uliyeniweka hapa, Eric. Kila siku najihisi kama sina maana. Mwanamke mwingine ameingia kwenye ndoa yetu na unakaa kimya. Hivi unajua jinsi ninavyohisi? Eric alishindwa kujibu. Vanessa aligeuka kumtazama. Nina kila kitu ambacho mwanamke anaweza kutamani, lakini ndani ya ndoa yangu sina chochote. Umenifanya nijihisi sifai. Eric alitaka kusema kitu, lakini Vanessa alisimama, akimtazama kwa macho yaliyojaa uchungu. Nikiwa na wewe, najihisi mnyonge, alisema kwa sauti iliyovunjika. Nadhani nitaanza kujiuliza kama ndoa hii ina maana tena. Eric alibaki kimya na Vanessa aliondoka chumbani akijifungia kwenye chumba cha wageni. Machozi yalimtiririka usiku mzima, lakini hakukuwa na mtu wa kumfuta machozi. Siku zilivyopita, Vanessa alizidi kuzama kwenye shimo la huzuni. Hakujua afanye nini. Kila usiku, Kila usiku alikuwa akilala peke yake kwenye chumba cha wageni, huku Eric akiwa chumbani kwao. Hakukuwa na mazungumzo kati yao tena. Nyumbani kulikuwa kimya, kimya cha maumivu. Alijitahidi kurudi kazini ili ajisahaulishe, lakini kila alipofika hospitalini alikutana na minong'ono ya wafanyakazi waliokuwa wanajua kuhusu Sabrina na Eric. Alisikia wauguzi wakinong'ona pembeni, bosi wetu mzuri anateseka, lakini Daktari Eric haonekani kujali. Unajua Sabrina hajakata tamaa, juzi alimwachia Eric zawadi ofisini kwake. Maneno hayo yalizidi kumvunja moyo. Alijaribu kujifanya jasiri, lakini ndani yake alikuwa akiyeyuka taratibu. Wakati mwingine alijikuta anasimama mbele ya kioo akijiuliza, nimekosea wapi? Aliwahi kuwa mwanamke mwenye furaha aliyepambana kwa ajili ya maisha yake, lakini sasa alihisi kama kivuli cha mtu aliyewahi kuwa. Usiku mmoja, Vanessa alikuwa amelala kwenye sofa, akiwa amevaa nguo nyepesi. Alikuwa amechoka sana, lakini usingizi haukumuijia. Simu yake ililia. Alipoangalia, moyo wake ulishtuka. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Sabrina. Alijua hataki kuusoma, lakini vidole vyake vilijikuta vikibonyeza. Natumai usiku wako ni mzuri. Eric ameshakueleza kuwa sasa ana mtu anayemfurahisha zaidi. Ujumbe huo ulimtingisha vibaya. Macho yake yalianza kuwaka kwa hasira na maumivu. Kabla hajamaliza kufuta ujumbe huo, Sabrina akatuma picha nyingine. Alikuwa amevaa nguo fupi, macho yake yakiwa na ule mkao wa kushinda vita. Na kama hiyo haitoshi, Sabrina alikuwa ameambatanisha sauti ya wimbo wa kimapenzi. Vanessa alishindwa kuvumilia. Aliinuka haraka na kutoka nje ya nyumba. Hakuwa na mwelekeo, hakujua anakwenda wapi. Alijikuta akiendesha gari lake bila mpango, macho yakiwa na machozi. Ndoa hii inaniua taratibu. Alikaa kwenye kiti cha ufukweni, upepo mkali ukivuma nywele zake. Hakuwa na pakwenda, hakuwa na mtu wa kuzungumza naye. Alihisi dunia yote imekuwa giza. Hivi kweli ndoa ni hivi? Alijua kuwa wanandoa hupitia changamoto, lakini hakuwahi kufikiria kwamba maumivu yanaweza kuwa haya makali. Alihisi upweke wa ajabu. Muda huo wote, Eric alikuwa hajui hata alipo. Hakupiga simu, hakutuma ujumbe. Hii ilimfanya Vanessa kuhisi hana thamani tena kwa mume wake. Pesa zina maana gani kama huna furaha? Uzuri unasaidia nini ni kama mume wako anaangalia mwingine? Aliinamisha kichwa chake kwa huzuni, moyo wake ukiwa umejaa maswali yasiyo na majibu. Lakini ndani kabisa, alijua kuwa kuna kitu kinapaswa kufanyika. Alijua hawezi kuendelea hivi milele. Penzi la Valentine, sehemu ya 21. Sura ya 59. Sabrina azidi kutapanya pesa kwa ajili ya Eric. Sabrina alikuwa amekasirika. Mwanaume yeyote aliyemtaka alipata kwa urahisi. Lakini Eric alikuwa tofauti. Kila mtego aliyomwekea aliukwepa kwa ustadi wa hali ya juu. Hakuwa na haraka, hakuwa na tamaa ya pesa na hakuwa tayari kumpa nafasi. Sabrina hakukubali kushindwa. Alianza kutumia pesa kwa njia nyingine, kumshawishi Eric kupitia maisha ya kifahari. Alihakikisha kila wiki anamtumia zawadi za thamani, saa za kifahari, suti za gharama kubwa na hata ofa za safari za nje ya nchi. Lakini Eric hakuzijali. Aliendelea na kazi yake kama kawaida, akimpuuza Sabrina kila alipojaribu kujipenyeza kwenye ratiba yake. Sura ya 60. Sabrina apanjia mimteke. Sabrina aliketi ofisini mwake akizungusha kalamu mikononi huku akili yake ikiwaza, nikimshindwa kwa njia za kawaida, nitampata kupitia njia kubwa. Alijua kuwa Eric alikuwa daktari hodari sana. Basi, kwa nini asimjengee hospitali yake mwenyewe? Aliinua simu na kumpigia mshauri wake wa uwekezaji. Nataka mradi mpya, hospitali ya kifahari itakayomilikiwa na Daktari Eric pekee. Mshauri wake alishtuka. Unamaanisha unataka kumpa hospitali? Sabrina alitabasamu. Ndiyo, nataka awe na deni nami. Nataka aone kuwa mimi ndiye mwanamke anayepaswa kuwa naye. Sura ya 61. Eric akataa ofa ya Sabrina. Siku iliyofuata, Sabrina alimuita Eric ofisini kwake. Alihakikisha anavaa gauni la kuvutia lenye kushikilia mwili wake kwa namna ya kumchanganya. Eric alipoingia, Sabrina alitabasamu. Nina kitu kizuri kwako Eric, alisema kwa sauti ya upole. Alichompa kilimshangaza Eric, mkataba wa hospitali mpya yenye jina lake. Unamaanisha hii ni yangu? Aliuliza kwa tahadhari. Sabrina alisogea karibu, macho yake yakiangaza tamaa ya ushindi. Ndiyo, hii ni zawadi yangu kwako. Huhitaji kufanya lolote Eric. Unachotakiwa kufanya ni kukubali kuwa sehemu ya maisha yangu. Eric aliketi kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaufunga mkataba taratibu. Alimtazama Sabrina moja kwa moja machoni. Samahani, lakini siwezi kukubali hii. Sabrina aliduaa. Unakataa hospitali yako mwenyewe? Eric alisimama.
Najua nia yako Sabrina, hutaki kunisaidia, unataka kunitega, lakini mimi si mwanaume wa kununuliwa. Alipoondoka, Sabrina alihisi uchungu kwa mara ya kwanza maishani mwake. Hakuwa amewahi kushindwa kwa namna hii, lakini hakuwa tayari kukata tamaa. Aliapa kuwa hata kama ingemgharimu pesa zote alizokuwa nazo, angemfanya Eric awe wake. Baada ya Eric kukataa hospitali aliyopewa na Sabrina, aliona ni wakati wa kumaliza mchezo huu kabisa. Alimuita Sabrina kwenye mazungumzo rasmi, safari hii si kwa faragha, bali ofisini kwake hospitalini. Sabrina alifika akiwa na matumaini kuwa labda Eric amebadili mawazo. Lakini Eric alimtazama kwa macho tulivu na kusema, Sabrina, najua unataka kuwa na familia, lakini mimi si mtu sahihi kwako. Sabrina alibadilika uso, akakunja mikono yake. Hakuna mwanaume bora kwangu zaidi yako. Eric alitikisa kichwa. Kuna wanaume wengi wazuri, unachohitaji ni kuelewa unataka aina gani ya mwanaume. Sabrina alinyamaza akimsikiliza Eric kwa makini. Unaweza kupata mume bora kama ukifuata njia sahihi. Unahitaji mtu anayekupenda kwa kweli, si kwa sababu ya pesa zako. Sabrina alimtazama kwa macho yaliyojaa hisia tofauti. Na kama sitaki mwingine, kama nataka damu yako iwe sehemu ya familia yangu. Eric alishtuka kidogo. Unamaanisha nini? Sabrina alichukua simu yake na kumwonyesha picha ya watoto wa mtaani waliokuwa na baba zao. Natamani mtoto mwenye akili na weledi wako, Eric. Ikiwa siwezi kukupata kama mume, basi nataka mtoto kutoka kwako. Eric alimtazama kwa mshangao mkubwa. Hili lilikuwa jambo zito zaidi kuliko yote aliyowahi kusikia kutoka kwa Sabrina. Aliinama na kupumua kwa kina, kisha akasema, Sabrina, kupata mtoto ni uamuzi mkubwa. Nataka uwe na familia yenye upendo wa kweli, si familia ya majaribio. Sehemu ya 23. Sabrina shikilia msimamo wake. Sabrina alimtazama Eric kwa macho yaliyojaa msisitizo. Eric, siko hapa kuomba mapenzi yako tena. Tayari nimeelewa kwamba hutanipa nafasi kama mpenzi wako, lakini hilo halimaanishi kuwa siwezi kupata sehemu yako katika maisha yangu. Eric alibaki kimya kwa muda, akimtazama kwa makini. Unataka nini hasa, Sabrina? Sabrina alitabasamu taratibu, ule tabasamu wake wa hatari. Nataka mtoto. Mtoto mwenye damu yako. Sitaki ndoa, sitaki mahusiano. Nataka tu sehemu yako iwe ndani ya familia yangu. Ikiwa huwezi kuwa mume wangu, basi angalau uwe baba wa mtoto wangu. Maneno hayo yalimchanganya Eric. Hakujua kama Sabrina alikuwa akizungumza kwa utani au kwa uzito. Sabrina, unajua unachosema ni jambo kubwa, si kitu cha kuamua tu kwa utashi wa moyo. Sabrina alimsogelea kidogo, macho yake yakibadilika kuwa yenye upole. Eric, naweza kupata mwanaume mwingine wa kunipa mtoto, lakini siwezi kupata mwingine aliye na akili, heshima na hadhi kama yako. Sitaki mwanaume mwingine, nataka damu yako. Eric alishusha pumzi ndefu. Sabrina, sidhani kama unataka tu mtoto. Nadhani bado unanitaka mimi, ila kwa njia nyingine. Sabrina alikunja mikono, akitabasamu kwa kejeli. Nataka mtoto na mtu niliyekubali kuwa hatanipenda kama mke wake. Sina shida na hilo. Niko tayari kulipa gharama yoyote kuhakikisha damu yako inakuwa sehemu ya familia yangu. Sura ya 64. Eric atafuta njia ya kumtoka Sabrina. Baada ya mazungumzo yao, Eric alijua kuwa Sabrina hakutaka kuachana na wazo hilo. Alijua ni lazima atafute njia ya kumshawishi ache mpango huo kabla mambo hayajaharibika zaidi. Usiku huo, Eric alikaa akiwaza, akipitia njia mbalimbali za kumwelekeza Sabrina kwenye njia sahihi. Aliamua kumuita kwa mazungumzo mengine rasmi, safari hii akiwa na mpango. Alipoingia ofisini kwake siku iliyofuata, alimkaribisha Sabrina na kumwambia, nina mpango mzuri zaidi kwako. Sabrina alimsogelea kwa hamu. Umeamua kunipa kile ninachotaka? Eric alitikisa kichwa. Hapana, nimeamua kukusaidia kupata mwanaume anayekufaa. Sabrina alicheka kwa dharau. Eric, hakuna mwanaume anayenifaa kama wewe. Eric alitulia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, basi nitakusaidia kumpata mmoja anayefanana nami. Sabrina alitikisa kichwa. Hakuna anayefanana na wewe, Eric. Eric alitabasamu. Sabrina, wapo wanaume wenye akili na maadili mazuri kama yangu, na mimi nitakusaidia kuwapata. Huwezi kutumia pesa kunilazimisha niwe sehemu ya maisha yako, lakini naweza kuwa rafiki na mshauri wako, nikakusaidia kupata mtu sahihi. Sabrina alikaa kimya kwa muda, akimtazama Eric kwa macho ya tafakari. Baada ya sekunde chache, alikunja mikono na kusema, nisikilize Eric. Sitaki ndoa kwa ajili ya ndoa, sitaki mwanaume yeyote, sitaki kukubali kushindwa. Nataka sehemu yako iwe ndani ya familia yangu, na kama huwezi kunipa hilo kwa hiari, basi nitajua namna ya kulipata kwa njia nyingine. Eric alihisi damu yake ikianza kuchemka. Sabrina alikuwa hatari zaidi ya alivyofikiria.
Penzi la Valentine, sehemu ya 24. Sura ya 65. Sabrina azidi kumtega Eric kwa mavazi ge. Sabrina alijua sasa ahitaji kutumia silaha zake zote za kike ili kumvuta Eric. Alijua Eric alikuwa mwanaume mwenye msimamo, lakini hakuna mwanaume asiye na udhaifu. Siku hiyo alichagua vazi maalum, gauni jekundu la kubana mwili lenye mpasuo wa upande mmoja hadi juu ya paja lake na sehemu ya kifua wazi kiasi cha kumwacha Eric akipambana na mawazo yake. Aliingia ofisini kwa Eric bila hodi, akifunga mlango kwa mkono wake laini huku akitabasamu kwa mtego. "Samahani kwa kuvamia," alisema kwa sauti ya kuvutia, huku akijiegemeza kwenye meza ya Eric kwa namna ambayo ilimfanya mwanaume huyo ashindwe kuamua pa kutazama. Eric alishusha pumzi ndefu, akijaribu kujizuia kutazama sehemu zisizohitajika. "Sabrina, tuna mazungumzo gani leo?" Sabrina alicheka taratibu. "Eric, unajua nimechoka na wanaume wanaogopa urembo wangu, lakini wewe ni tofauti. Una nidhamu, una msimamo, na ninapenda hilo." Aliinama kidogo, akimpa Eric mtazamo wa sehemu za juu za kifua bila haya yoyote. Eric alisafisha koo lake. "Sabrina, tulishazungumza kuhusu haya." Sabrina aligusa meza kwa kuchora mistari kwa kidole chake. "Ndiyo, lakini sikuwahi kusema kuwa najua njia bora zaidi za kubadilisha maamuzi ya mwanaume." Eric alihisi mwili wake ukichanganyikiwa, lakini alijitahidi kudhibiti hali yake. "Sabrina, unajua mimi si mtu wa kushawishika kirahisi," alisema kwa msisitizo. Sabrina alitabasamu akisimama na kumsogelea taratibu. "Na ndiyo maana napenda changamoto, Eric. Hujawahi kuwa rahisi, lakini naamini kuna siku utaivunja ngome yako." Aliinama, akamnongoneza kwa sauti ya kimahaba, hata mawe yakikwaruzwa kwa muda mrefu huanza kulegea. Eric alijua kuwa vita bado haijaisha. Sabrina alikuwa hatari zaidi ya alivyodhani. Siku hiyo, Sabrina alijua kuwa alikuwa amepiga hatua nyingine. Aliona jinsi Eric alivyoshindwa kutulia alipokuwa karibu naye, jinsi alivyojaribu kujizuia, lakini mwili wake ulikuwa ukimsaliti. Aliamua kuwa lazima avunje kinga ya mwisho ya Eric. Kesho yake, alikuja hospitali akiwa na vazi la kihasara, gauni refu jeusi lenye mpasuo wa mbele lililoacha wazi sehemu kubwa ya mapaja yake na kifua chake kilichotulia kwa namna ya kumchanganya mtu yeyote mwenye damu ya moto. Aliingia ofisini kwa Eric, safari hii bila kuomba ruhusa kama kawaida yake. Eric alikuwa akisoma faili za wagonjwa, lakini alipomwona Sabrina, alidua kwa sekunde kadhaa kabla ya kurudi kwenye faili lake haraka. Sabrina alitabasamu kwa ushindi mdogo. "Samahani kwa kuvuruga ratiba yako, Daktari Eric, lakini kuna kitu nataka kukuonyesha." Alisogea karibu, akiegemea kwenye meza yake na kumnyima nafasi ya kuepuka. Harufu ya manukato yake ya gharama yalijaa hewani, yakizidi kumfanya Eric ajihisi kutoeleweka. "Sabrina," aliita kwa sauti ya chini, akijaribu kutafuta nguvu ya kumkemea. "Ndiyo mpenzi," alijibu kwa sauti ya kunata, akimtazama moja kwa moja machoni. Eric alifumba macho kwa sekunde moja, kisha akayafungua. "Unajua siwezi kufanya unachotaka." Sabrina alishusha kicheko cha kimahaba. "Siwezi kuamini bado unajidanganya, Eric. Mwili wako unanieleza ukweli tofauti." Alinama kidogo, akipumua karibu na shingo ya Eric, halafu akapapasa tai yake taratibu. Eric alihisi mwili wake ukimchemka, lakini alijitahidi kujizuia. "Sabrina, acha!" Alijaribu kuinuka, lakini Sabrina alimshika mkono, akimtazama kwa macho yaliyojaa uchokozi. "Umeshinda vita nyingi, Eric," alinamisha kichwa, akimsogelea karibu zaidi. "Lakini kuna vita huwezi kushinda milele." Eric alihisi mapigo ya moyo wake yakipanda. Hakuwahi kujikuta kwenye hali kama hii, lakini Sabrina alikuwa mjanja, mwenye mipango, na mbaya zaidi, hakukubali kushindwa. Sura ya 67. Vanessa atapatapa kwa msaada. Vanessa alikaa peke yake sebuleni, akitazama ukuta bila mwelekeo. Mawazo yalikuwa yamejaa kichwani mwake kama mawimbi ya bahari yasiyopoa. Alijihisi mpweke, alijihisi duni. Alikuwa na kila kitu maishani: pesa, elimu, hadhi, lakini ndoa yake ilikuwa ikivunjika taratibu mikononi mwake. Ghafla, alikumbuka mtu mmoja pekee ambaye angeweza kumwelewa: Amina, rafiki yake wa chuo. Alipochukua simu na kumpigia, ilipokelewa baada ya mapigo mawili. "Hey Vanessa, habari ya muda, mpenzi?" Amina aliongea kwa sauti yenye furaha, lakini Vanessa hakuwa na nguvu ya kujibu kwa shauku ile ile. "Niko tu, Amina," alijibu kwa sauti dhaifu. Amina alinyamaza kwa sekunde kadhaa akihisi kitu hakikuwa sawa. "Mpenzi, unalia?" Vanessa alijaribu kuficha hisia zake, lakini sauti yake ilikuwa dhaifu mno. "Sijui nifanye nini, Amina. Ndoa yangu inaelekea pabaya." Amina alishusha pumzi ndefu. "Eric tena, si ndio?" Vanessa hakusema chochote. Amina alikuna kichwa upande wa pili wa simu, Mpenzi, nisikilize vizuri. Dunia ina wanaume wengi. Kama huyu Eric hataki kubadilika, basi mwache. Au bora zaidi, tafuta mtu wa kukuliwaza. Vanessa alishtuka kidogo. Unamaanisha nini, Amina? Amina alicheka taratibu. Unajifanya hujui. Vanessa, umepigania ndoa yako vya kutosha. Sasa jiulize, ni nani anayekupigania wewe? Kama Eric anajifurahisha huko nje, basi hata wewe unastahili furaha. Tafuta mpango wa kando, upate mtu wa kukushika vizuri, urudishe furaha yako. Vanessa alibaki kimya, moyo wake ukimdunda kwa nguvu. Je, hilo lilikuwa suluhisho sahihi?